Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kwa nini apelekwe hospitali bila taarifa polisi? Nyie mtakumbuka wananchi wamekuwa wakilalamika sana kuhusu utaratibu wa PF3, kwamba kwa nini hospitali washindwe kutibiwa kabla kupata PF3. Weledi wa jeshi la polisi umerekebisha hilo na kwamba watu wanaopata ajali watapata matibabu ili hali taratibu zingine pia za PF3 na za kipolisi zikiwa zinaendelea. Lakini wakati huu akiwa anafikishwa Mwananyamala na kupelekwa mochwari, ilipelekwa kama mwili ukiwa ni unknown, mwili ambao haujafahamika. Sasa ilivyokuja kuripotiwa kwamba mara ikatokea akaja kuonekana mochwari, Watanzania kadhaa wametafsiri kama vile ni miujiza na kama vile ni jambo la kutoeleweka. Naomba nikiri tena mbele yenu kwamba wakati wote serikali yetu imeweka utaratibu wa vitambulisho vya NIDA, na hata kama una vitambulisho vya NIDA kuna vitambulisho vingine. Tujitahidi sana kwa Watanzania wengi kuwa na vitambulisho vya NIDA ambavyo pale tunapopata majanga ya aina yoyote vinaweza kutumika kututambulisha ili ndugu na jamaa zetu waweze kutupata pale ambapo tunaweza kuwa tumepotea au kuhisiwa, jambo ambalo sio jema katika taifa letu. Jambo la tatu, kuna bwana mmoja pia anaitwa Bwana Vincent pale Kigamboni. Kwa ndugu waandishi wa habari, tukio jingine ni tukio la Bwana Tarimo alionesha akiwa anataka kuchukuliwa na baadhi ya mabouncer kule Kiluvya. Nadhani wengi mnakumbuka vizuri. Tukio lile ni kweli kabisa, wale watu walikuwa wanakusudia kumbeba na pengine wangeweza hata kwenda kumfanyia vitu ambavyo si sawa. Jeshi la polisi lilifanya kazi kubwa ya kuweza kuwatafuta waliotaka kufanya jambo hilo, na likabaini kwamba kulishakuwa kuna mazungumzo ya vitisho kwa Bwana Tarimo yaliyofanywa na baadhi ya watu, na ambao kwa siku hiyo walipogundua wamefeli kufanya misheni yao walitoweka kusikojulikana. Lakini jeshi la polisi baada ya muda mfupi lilikwenda kuwakamata tena nje ya mji wetu wa Dar es Salaam. Na hivi ninavyowaambieni, taratibu zote za kimahakama za kisheria zinaendelea dhidi yao.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.